Labda pia na urupukaji wake, anapenda sana kurupuka. Kwa hiyo nimejifunza pia labda ninavyokuwa nahojiwa nisiwe mropokaji, maana nikiropoka sana naweza nikaja nikaropoka kauli kama hiyo aliyoropoka Baba Levo.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya Chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Mbele ya kamera leo nipo na Rayma, mmoja kati ya kipaji kipya kutokea muziki wa Bongo Flava. First time nimekisikia kutoka kwa Fobi. Fobi ni moja kati ya waandishi wazuri sana wa muziki wa Bongo Flava, wameandikia wasanii wengi sana nyimbo, lakini yeye pia anafanya muziki wake poa. Alivyoniambia kwa mara ya kwanza kuhusu Rayma, nikaona kwa nini siwasogezee pia Watanzania wakasikia kile ambacho kipo ndani yake na kufahamu yale mengi ambayo anayo kwa kuelekea safari yake ya kimuziki wa Bongo Flava. Rayma, uko poa?
Niko poa, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Ya inshallah.
Ni sijachoka au hajachoka?
Sijachoka.
Sijachoka.
Yes.
Project yako ya kwanza kabisa ukiwa na Fobi. Kwanza mazingira ya kukamilisha audio mkarekodi na Fobi ilikuwaje?
Mazingira yalikuwa poa sana.
Fobi ni mtu ambaye mmefahamiana vipi?
Tumefahamiana kupitia pale studio kwa Mesen Selekta. Ndio.
Kwa Mesen ulienda kwa ajili ya hiyo project au pia ni msanii ambaye upo chini ya Mesen?
Nienda kwa ajili ya hiyo project. Ni project ya pili. Tushafanya ya kwanza na Vimba, kwa hiyo hapa ni project ya pili.
Ambazo zote pia umefanya kwa Mesen.
Ndio.
Msanii anapokuwa mchanga mara nyingi wengi kilio chao kimekuwa ni nguvu ya watu wa kuwasupport ili kufikia malengo yao. Rayma, kuna watu ambao wanakushika mkono kwa sasa hivi kwenye safari yako ya muziki au unajisukuma mwenyewe?
Hapana, kwa sasa hivi sina mtu kunishika mkono ila najisukuma mimi mwenyewe.
Unajisukuma mwenyewe.
Yes.
Mzigo upo, maana wanasema muziki wa siku hizi unataka hela ili upate hela pia.
Kidogo alhamdulillah nachokipata basi najitahidi.
Unahisi utaendelea kujisupport mwenyewe kwenye safari yako ya muziki au unahitaji sasa mtu akitokea kukusupport pia aweze kuweka nguvu?
Nahitaji mtu wa kunisupport.
Mtu akusupport.
Yes.
Mtu ambaye anaweza akakusikia na akaona unahitaji kweli kukusupport, ili aweze kukusupport na umpokee, inatakiwa aweje?
Mimi naona kikubwa awe tu na, unajua kwanza cha kwanza ni uwezo. Awe na uwezo kwa sababu muziki sasa hivi unahitaji sana pesa. Kwa hiyo kikubwa zaidi awe na uwezo.
Project ni audio, mipango ya video ipoje?
Video ipo njiani, tunaitoa sio muda mrefu sana.
Ipo njiani ishashutiwa au ipo njiani katika kushoot?
Ipo katika kushuti.
Sawa, umefanya na Fobi kwa sasa hivi. Project ambayo labda itafuata, tutegemee kumuona msanii gani ambaye labda ashapiga hatua kama ambavyo umefanya na Fobi?
Wasanii wako wengi ila atakayekubali basi mimi nitafanya naye. Sana sana mimi natamani kufanya na Rosa Ree. Rosa Ree. Na pia kuna mawili, kutoa singeli au kutoa muziki. Kama singeli naweza kakaa Meja Kunta.
Umenitajia Rosa Ree, nikasema Rosa Ree ni female rapper fulani hivi ambaye anafanya michano. Kwa nini unampenda Rosa Ree?
Nampenda sana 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 sana.
Sana sana.
Yeah.
Rosa Ree anafanya style fulani ya michano, lakini wapo wasanii wengine wa kike wengi tu ambao nao wanafanya hizo style kama anavyofanya Rosa Ree, lakini wengine wanaimba. Mbali na Rosa Ree, msanii wa kike au wasanii wa kike ambao unawapenda na unasikiliza mziki wao ni wapi?
Like Rosa Ree au yoyote.
Yoyote yule sawa anaimba au
Okay, mimi namuelewa sana Zuchu. Zuchu na Lulu Diva na Nandy.
Zuchu, Lulu Diva na Nandy. Kitu gani cha tofauti, yani kitu gani ambacho kinafanya umpende Zuchu?
Zuchu napenda kazi zake, anajituma sana, yani yuko tofauti kidogo. Yupo kikazi zaidi.
Nandy na pia Lulu Diva.
Hao wote naokutajia wako vizuri. Yeah, Nandy naye yuko vizuri, ni msanii mkongwe, anafanya vizuri sana kwenye game.
Lulu Diva.
Lulu Diva na yeye si haba, na yeye akubali, na yeye.
Hakubali.
Yeah, hakubali kupitwa. Na yeye anakuja.
Anakuja vizuri.
Yeah, akubali, yes.
Sawa, hao ni wasanii wa kike. Wasanii labda twende watano, sikwambie wengi sana, wa kiume.
Wa kiume. Wa kwanza kabisa ni Diamond Platnumz. Namkubali sana, anafanya kazi, nadhani kila mtu anajua kazi zake. Wa pili Marioo.
Mario naona naye saizi anakuja. Watatu pia siwezi kumsahau Fobi ambaye nimefanya naye kazi na yuko vizuri sana, namuona mbali miaka ya mbele. Wengine wakina Blazers yao, mimi sina timu najua. Kwa Alikiba, Harmonize, wote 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 mimi nawapenda.
Wote wote unawapenda kabisa. Sawa, ukiwa kama msanii mchanga lazima kuna vitu ambavyo ukikaa unavitazama ili uweze kufika pale ambapo wasanii wengine wamefika. Ni changamoto zipi ambazo unaziona kwenye muziki wa Bongo Flava? Ukikaa unaziona na unaona da, hizi kweli zinaipa changamoto game ya Bongo Flava.
Changamoto ni nyingi, lakini mimi ninavyoona ukiwa na mtu wa kukushika mkono huwezi kuziona hizo changamoto kabisa. Kwa sisi ambao hatuna wa kutushika mkono ndo tunaziona, lakini changamoto ni zile zile tu za kila siku za kawaida.
Sawa, ni vitu gani ambavyo ukiviona kwa wasanii wenzako ambao wameshatangulia kwenye muziki huvipendi?
Mimi sipendi ile tabia ya kumshobokea au kushobokea wasanii ambao wakubwa kupitiliza. Kwa sababu unaposhobokea msanii mkubwa na wewe angali mdogo, na maana yani tuseme unajishusha kwanza. Wewe mwenyewe huwezi kukua tena kumfikia yule, kwa sababu tayari unampa promo yule zaidi na zaidi, afu wewe unajisahau.
Msanii mdogo kiasi kumshobokea msanii mkubwa. Kuna wasanii ambao ni wakubwa kiasi ambao unawaona ambao wanashobokea sasa wale wakubwa zaidi.
Yeah. Wapo pia. Wapo. Yeah.
Na unawaona sasa, unaweza kuambia labda mimi namuonaga fulani bwana vile anavyofanya sio.
Baba Levo kwa kweli. Yaani Baba Levo yani sema aliofikia afu na mambo anayoyafanya mimi sijapendezewa kabisa. Hasa kama anataka amzalie Diamond. Anataka amzalie Diamond, ina maana huyo
Anasema angekuwa mwanamke angemsalia.
ni kitu kibaya. Yaani kwanza hilo neno alifute kwa sababu ni neno baya. Kwa hiyo ina maana yupo tayari Diamond atumie kile kipimo kipya cha corona kumpima corona. Akitumia kile kipimo. Ya, kwa hiyo sio kitu kizuri.
Kwa Baba Levo akana anapokusikia hapa sasa unamwambiaje Baba Levo?
Namwambia awe makini kwa sababu sasa naona anataka Diamond atumie kile kipimo. Kwa sababu anavyomwambia Diamond anasikia ujue, na anavyosikia anaweza akavutiwa, si unajua dunia imeisha. Sasa akivutiwa na yeye unadhani itakuwaje?
Itakuwa balaa.
Ya, itakuwa balaa sana, itakuwa balaa zito.
Sawa Rayma bwana, nataka nikutoe kidogo kwenye muziki tuje kwenye maisha ya kawaida. Katika maisha ya mahusiano ya kimapenzi, wewe una mpenzi?
Mimi no.
Hauna.
Sina.
Umekuwaje wewe hauna?
Sina mpenzi na yani kwa sasa hivi sihitaji kuwa na mpenzi kwa sababu nimeona katika hizi kazi zetu ukiwa na mpenzi kuna vitu fulani hivi vinakushusha. Kwa hiyo sasa hivi mimi sina mpenzi, kikubwa nawaza sana na naomba sana nipate management. Masuala ya mapenzi no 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 no.
No.
Sitaki.
Ushawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanaume zaidi ya mmoja, yani mwanaume zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja?
Sikumbuki. Sikumbuki. Ila sikumbuki.
Ila kama inakuja hivi afu
Kama inakuja afu inakataa.
lakini ukumbuki kabisa.
Ya, sikumbuki.
Mpenzi wako ambaye ulikuwa naye, sababu zilizofanya mwachane ilikuwa ni?
Ustaa mwingi. Alikuwa naye ni mwanamuziki mkubwa. Kwa hiyo ustaa mwingi sana, yani anajiona yeye ni mkubwa zaidi yangu, anajiona yeye ni everything, anajiona yani anajiona sana. Yeah.
Jiona sasa.
Anajisikia yani anajisikia yani ile too much, afu majukumu yake hayajui. Kwa hiyo sasa mwanaume hivyo wa nini?
Vitu gani vya haraka ambavyo ulivipata yani ukaviona kwamba kumbe wanaume maarufu kwenye mahusiano ya mapenzi wanakuwa hivi?
Vitu ambavyo nimevipata ndo kama hivyo, yani wanaume maarufu kwa kweli. Alafu kwanza kuja kuachana na mwanaume maarufu ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana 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 sana. Kwa sababu utakatiza hapo utasikia nyimbo yake, utapita huku utasikia nyimbo yake. Ndio maana unakuta hata Wema anakonda sana. Anakonda sana kwa sababu alimpenda sana Diamond. Unaona? Kwa hiyo na kumwacha au kumsahau inakuwa ngumu. Nimejifunza pia hilo kwamba kuachana na mwanaume maarufu afu ukawa yani ukidate na mwanaume maarufu afu ukampenda, kuachana naye inakuwa kazi sana. Kutokana ukikatiza hapo utasikia nyimbo yake, ukipita huku utasikia, utaona video yake mtu anaangalia, ukiingia club utasikia nyimbo yake, yani hicho ndo ambacho kinamkondesha sana Wema Sepetu.
Sawa, ni tabia zipi ambazo mtoto wa kike mwenzako akiwa nazo hawezi kuwa mshikaji wako? Yaani hawezi akawa mwanao kabisa.
Uswahili tu. Uswahili akiwa na mambo ya Kiswahili Swahili, yani Uswahili. Mimi sio Mswahili kwa kweli. Ya, mimi nikisema no no, nikisema yes yes. Ukiniambia nikupe 200,000, nikikupa hiyo 200,000 ndio tena sio niambie tena nilikosea, no. Ya, kwa mimi sio Mswahili kabisa.
Kitu gani ambacho kilishawahi kutokea kutoka kwa mwanamke mwenzako ukaona kwamba da, kanizingua sana, ambaye alikuwa mshikaji wako
Kitu okay, alidate na mtu wangu.
tena mtu wako ambaye huyu huyu maarufu
Hapana. Hapana, alikuwa sio maarufu. Enzi hizo, kwa tangia hapo mimi sinaga marafiki kabisa. Tangia alivodate na mtu wangu basi mimi tangia hapo sinaga marafiki kabisa yani. Mpaka leo hii.
single?
Yani mimi ukija kwangu ni ukiona marafiki basi ni wa kiume tu.
Na aina ya mwanaume ambaye huwa unampenda, yani ambaye akija akikuapproach au ukimwona unaweza ukavutiwa naye kuwa naye kimahusiano, ni aina gani ya mwanaume?
Mimi nampenda tu mwanaume anayejiheshimu. Anayejiheshimu, anayejielewa, anajua anafanya nini, basi. Ha.
Sasa akija na hizo gia tu za kujiheshimu, kumbe anakuektia alafu.
Changamoto hiyo pia, lakini ndio hivyo, mimi napenda mwanaume namna hiyo. Awe anajiheshimu, awe anajielewa, anajua thamani ya mwanamke, anajua mwanamke anataka nini, basi. Ukiona hivyo vitu kwangu mimi unaweza kudumu na mimi sana.
Sawa bwana Rayma, tumepiga story sana. Utuambie sasa chupa lini ambayo itakuwa tayari na itatoka official?
Chupa sio muda mrefu sana, kuna mambo namalizia malizia, itatoka chupa na chupa itakuwa ni chupa kubwa sana. Ni chupa kubwa, itakuwa nzuri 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 kupitiliza.
Message ya mwisho kwa Fobi ambaye nadhani pia umefanya naye project lakini anakupambania sana. Maana hata mimi amenifanya nikufahamu wewe.
Oh, I say namshukuru sana Brother Fobi, yani pia yani naahidi kutokumwangusha. Naahidi kutokumwangusha. Hivyo tu, naomba nimshukuru sana sana sana. Ni mtu mzuri sana.
Sawa, nakushukuru kwa time yako, lakini pia kila la heri kwenye safari yako ya muziki.
Haya, amina amina. Amina. Tunasema inshallah au amina. Yeah. Kwa mfano kama Baba Levo pale, alivyosema kwamba yupo tayari kumzalia Diamond. Ina maana Diamond angekuwa daktari, angekuwa yuko tayari kupimwa corona na Diamond.
Baba Levo.
Baba Levo yo. Ina maana angekuwa yuko tayari kabisa. Diamond angekuwa daktari, tayari kabisa angekuwa kupimwa corona.
Kitendo cha Baba Levo yeye kuwa mwanaume lakini kusema angekuwa mwanamke angemzalia Diamond. Kwa haraka haraka ulivyoona ile kauli yake ulichukulia?
Yani kweli Sodoma na Gomora. Yani kwanza nilichukulia vibaya sana, alafu nilijisikia vibaya.
Naamini Baba Levo ni ninavyokuona, naamini ni brother yako, sababu naamini atakuwa amekuzidi umri pia. Message yote kama mdogo wake ambayo ungeweza kumpa ni
Message ambayo ningeweza kumpa ni kwamba hata kama uchawa, hiyo sasa inakuwa too much. Sawa ni chawa, lakini aongee vitu ambavyo vinaweza vikaita tija kwa Diamond, lakini asipitilize. Kwa sababu akipitiliza atamboa hata mwenyewe Diamond.
kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwenye hiyo kauli yake
Nimejifunza
kuhusu muziki, ambacho umejifunza lakini umejifunza kuhusu muziki?
yani mimi naona yani akijanifunza kitu kizuri, yani kimenifunza tu, yani nimeona tu ni kauli mbaya. Kwa hiyo labda pia na uropokaji wake, anapenda sana kuropoka. Kwa hiyo nimejifunza pia labda ninavyokuwa nahojiwa nisiwe mropokaji, maana nikiropoka sana naweza nikaja nikaropoka kauli kama hiyo aliyoropoka Baba Levo. Yeah.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.